Kule chini tuweze kukamilisha. Sawa sawa. Na leo nilipitia hii barabara ya chini hii ya kutoka Mikuyuni huko chini kuja hapa. Na nimeona hiyo barabara iko na shida. Nimekubali kabisa. Vile nimeona inakaa kama ingine nilisoma kwa Biblia, ati barabara ya kwenda mbinguni ni ngumu. Karibu inashikana na hii yenu hii. So mimi nimepitia hapo na nimekubali tutaweka katika mipango, alafu tuwajengee, tuweke lami. Huyu contractor akimaliza hii barabara ya hapa, lazima tuanzishe hiyo. Sawa sawa, watu wa Kikoko. Otherwise mimi nimekuja hapa kuwasalimia na kuwauliza kama mko tayari tuunde serikali pamoja. Mko tayari tuunde serikali pamoja? Hiyo hiyo ya mwaka ujao. Mko tayari? Najua mimi nilichelewa ndio bwana Kitendawili akawasumbua. Lakini safari hii hakuna nafasi. Ama nyinyi bado mko na biashara na kitendawili? Mumemalizana? Mambo sasa ni kazi ni kazi. Si ndio? Si mnampigia kura inapotea. Mnapiga tena inapotea. Unajua lazima mtu aamini Mungu. Unajua hii uganga haiwezi kupatia mtu apate chochote. Sio, mnanielewa? So mimi nimewakujia safari hii jameni, watu wa Makueni, watu wa hapa Kikoko, nataka tuunde serikali pamoja na nyinyi mwaka ujao. Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Tuunde serikali ambayo itashughulika na watu wadogo wadogo hawa wote, serikali ya mahasla. Ama mko tayari? Mko tayari? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, vile tumejenga hii barabara, vile tunajenga hiyo ingine ya kutoka Nunguni kwenda Katua, vile tumejenga ingine ya kutoka huko Kale kwenda Kikima, vile tumejenga ile ingine natoka Kibwezi kwenda Kitui, na vile tunataka kujenga hii hapa chini. Mimi nataka niwaulize, tuunde hiyo serikali pamoja na nyinyi. Mumekubali? Ule mtu hawezi tena kuja kuchanganya nyinyi. Safari hii mko chonjo. Mimi naona kweli mko chonjo sana. Kwa hivyo tukisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Tukisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Hapo kwa UDA ndio tunataka tuungane sisi wote, ndio tupate nguvu ya kutatua matatizo mengi tuko naye. Na tumesema ajenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wengi wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, wanahangaika barabarani. Kwanza tuwapangie vile watapata kazi kwanza, alafu tushughulike na hawa wafanyabiashara hawa wote wadogo wadogo hawa wanahangaika na jua, wanahangaika na mvua, Shylock anawasumbua, wamekopa pesa Fuliza, wamewekwa huko kwa CRB. Kwanza tuwawekee pesa ya serikali kwa sako yao, tuweke pesa ya serikali kwa cooperative yao, tuwapangie mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara, na tuweke sheria ambayo italinda biashara yao, kwa sababu tukizalisha biashara hizi ndogo zote tutaondoa umaskini mashinani. Ama namna gani? Wale wengine wanatuambia ati wanataka wabadilishe katiba kwanza, ati ili waongeze mamlaka ya rais, Waongeze vyeo ya watu wakubwa kugawana, sijui prime minister na mwingine, waongeze mamlaka ya wadosi. Sisi tunawaambia jameni, ngojeni kwanza na mambo ya vyeo na mamlaka na viongozi. Ngoja kwanza tushughulike na hawa watu wadogo hawa, tubadilishe uchumi, hawa wapone kwanza. Mnasemaje watu wa Makueni? Nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, hawa vijana wapate kazi, na kina mama tuwasaidie wafanye biashara mzuri, na wakulima tuwasaidie wapate kilimo mzuri, ndio tuinue kila mtu kutoka chini. Hiyo ndio bottom up. Hawa watu hawache kusumbua sisi na mambo ya katiba. Na mimi unajua nilikosana na hawa watu kwa mambo hii ya reggae, na niliwaambia hii reggae itakuja kusimama. Nikakuwa na kiburi mingi. Oh, nobody can stop reggae, nobody can stop reggae. Si reggae ilisimama? Si Mungu alisimamisha reggae? Ama namna gani? Mtakubali tutembee pamoja jameni? Tuunde serikali ya mwaka ujao ya mahasla, mama mboga akiweko, bodaboda akiweko, wakulima wakiweko, tuunde serikali ya Wakenya wote. Hiyo ndio mimi nimekuja kuwauliza, na mimi naona tumekubaliana, ama ni aje? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko hapa na ndugu.